Bwana, tupo mitaa ya Mtonga sasa bwana, kama ilivyojiri, tupo kwenye mitaa mbalimbali tukiwa tunazungumza yale ya kimichezo. Nikusogeze karibu wewe mtazamaji wangu wa AKIDA TV, mimi naitwa Bella, ungana na mimi kuletea zile mbanga za kimichezo. Tuko kama nilivyokujuza kwa tuko maeneo ya Mtonga, nimekutana na ndugu zangu bwana baadhi sasa bwana, lakini bwana, ishu kama vile kuna baadhi ya mashabiki wa Simba kama wamepata ukakasi hivi, kwani mechi imepelekwa kule sasa bwana, huku wakiwa na rekodi safi kabisa kwamba uwanja Benjamin Mkapa hawezi kutoka mtu. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa kama kawaida.
Leo unazungumzaje mechi kupelekwa visiwani?
Kwani Amani ni nchi gani ile? Zanzibar.
Tanzania bara.
Tanzania bara. Kipigo kiko pale pale.
Pio.
Ubaya ubwela.
Uogopi?
Yaani si popote, hatuogopi. Popote pale.
Uogopi?
Sisi tunacheza. Nimekwambia hivi, mradi Amaan Stadium yuko Tanzania, wamekaa, kesi imeisha.
Hebu zungumza basi na mashabiki wa Simba ambao wako na hofu mpaka muda huu hapo wanakutazama. Hebu zungumza nao mashabiki wako wa Simba.
Yaani niwatoe hofu kwamba tarehe 20, yani iwe mvua iwe jua, kama kawaida tunashinda. Ushindi uko pale pale. Tunaanzia nyumbani, tunamalizia ugenini, tunakwenda fainali, tunarudi na kombe nyumbani.
Ule na kombe?
Uzuri ulivyo kwamba ikitokea kama tumecheza na tumefuzu pamoja na ukakasi uliokuwepo, lakini watu tunatembea mdogo mdogo, tunasogea mpaka tumefika nusu. Tunaingia nusu, tunacheza, tunamaliza, tunaingia fainali. Yaani sio kuja na ndoo tu. Yaani wao wajiandae kuja kusherehekea kombe liko nyumbani.
Ah.
Nakwambia mimi uhakika.
Hakika.
Na kupanga mimi.
Bwana, yuko mshabiki wa Yanga hapa sasa. Bwana, mshabiki wa Yanga yuko wapi hapa bwana? Wewe vipi wewe, mbona umepoa hivyo?
Bwana, mimi nipo mshabiki wa Yanga na nipo nimefika hapa kwa ajili ya haya ambayo yanajiri, lakini mimi ninaamini kwamba hiyo nafasi ambayo anayo Simba kwa mechi kupelekwa Zanzibar, wale Stellenbosch nimewaona jinsi wanavyocheza, pia ni timu nzuri na wako vizuri kusema ukweli, kwa sababu hata uwekezaji wake, wachezaji wake pia ni wachezaji ambao wa daraja la juu, kwa sababu kama kaanza kumkaweza kumtoa bingwa mtetezi Zamalek. Zamalek ameshindwa kupata matokeo Sauzi, ikaenda bila bila na akafika kule kwake nyumbani akapigwa goli moja. Sidhani kwamba kwa mnyama kama ataweza kuchomoka kwa Zanzibar. Kwenye marashi ya Pemba naye atapakwa marashi ya Pemba kama walivyopakwa wenzake Zamalek. Kwa hiyo Stellenbosch ni timu nzuri bwana mtangazaji.
Wao ushindi kwa Stellenbosch au kwa Simba?
Ushindi utakuwepo, mimi naangalia kwa gemu ya Dar inaweza ikaenda suluhu, kwa sababu Simba lazima akaze na kule, japokuwa kwamba atajitutumua sana kwa kiwango cha juu angalau aweze kupata ushindi. Lakini ninavyoamini wale jamaa wanapokuwa ugenini pia wale jamaa wanacheza kwa staili pia ya kumiliki mpira na kupiga pasi, yani wanaweza kutawala dimba kwa jinsi wanavyoweza kuchezana na kulingana na mpinzani. Kwa hiyo ingekuwa ni Benjamin Mkapa, tunaamini kwa hizi figisu figisu za hapa na pale kwamba mara tumepitia geti hili tumetokea kule. Kweli nani ushindi angepata, lakini si kwa kule Zanzibar kwa wapiga vitabu. Simba mimi nadhani kwamba ushindi wake atapata suluhu kwanza. Ila akienda South bondeni kule hatochomoka. Safari yake itaishia mwaka nusu tena, sio mwaka robo. Ameongeza nafasi moja ila fainali haiwezi kufika.
Wanasemaje bwana? Jamaa wamesikia kabisa kwamba safari ya Simba bwana imeishia hapa bwana. Ni kweli bwana?
Huyu kwanza anatuonea gere sisi wana Simba. Yeye amefika huku anasema kaingia finali, umeona? Na msimu huu sasa sisi hatuangalie yale ya nyuma, tusema tuangalie yale ya nyuma, sisi tushafika finali zamani, umeona? Kwa hiyo uwanja wa Amani sisi ndio tumecheza na Mapinduzi Cup tumechukua pale. Kwa hiyo sio kwamba ni mgeni kwetu. Kwa hiyo mimi mchezo naona mchezo wa nusu finali utakuwa ni mzuri na ushindi Simba watapata. Mimi yangu ni hayo tu.
Bwana anasema wanaonea gere wana nyula wana Simba bwana, wanaonea gere bwana. Hivi kweli bwana wanaonea gere?
Sisi hatuwezi kuwaonea gere kwa sababu kweli Simba inacheza kulingana na uwe mchezaji wao mmoja. Kwa angalau wenyewe ndio wameliona kama jicho lao, kama jicho la mtoto mmoja ambaye wanamuita Elie Mpanzu huo Mkongo mani.
Yupi huyo?
Maana nadhani ndio amekuja kuongeza chachu. Lakini kwa wachezaji wote waliobakia pale Simba sidhani kwamba kweli wana ule, hata kama angekuwepo wenyewe asingeongezeka kwa dirisha dogo, wangekuwa na ile hali ya kutembea vifua mbele. Lakini ni kwamba sisi tunaamini kama Yanga tuliteleza kwenye hatua za makundi, na makombe ambayo tumebakiza sisi ni ligi kuu ya NBC pamoja na Na CRDB Confederation Cup. Lakini nguvu zetu kama unavyoziona zinavyoelekea, sisi hatutaacha kitu katika hivi vikombe viwili ambavyo viko pembeni mwetu. Tumekosea huku, tumerudi hapa. Yeye najua kabisa atapiga hatua moja kutoka mwaka robo kwenda mwaka nusu, hapo hatua yake ndio itakuwa imeishia. Nadhani kwa Sauzi sidhani kama kule anaweza kuchomoka zaidi ya Suluhu nyumbani kivipigo bondeni kule.
Oya, jamaa anasema kwamba bwana nusu bwana ndio habari yako imeisha. Sasa bwana, kipi cha kumjibu mshabiki wa Yanga?
Huyo mimi cha kumjibu, yani tarehe 20. Tarehe 20 atulie, aangalie mpira. Alafu baadaye nitamtafuta.
Atulie.
Baada ya mpira kuisha mimi nitamtafuta. Asije akakimbia tu. Maana mashabiki wa Yanga tunawajua. Sasa hivi watachana, asije akakimbia tu. Mpira ukiisha tu mimi namsaka.
Bwana wabu watahadharishe wana Simba bwana, mchezo wa nusu finali tarehe 20. Watahadharishe wabu, waangalie kule, utazama kama waambie.
Mimi niweze kuambia kwamba washabiki wa Simba kwamba tahadhari lazima wazichukue, kwa sababu anaenda kucheza na timu ambayo kwanza wao wenyewe pia hawajawahi kukutana nayo. Alafu cha pili, kwa soka la South jinsi lilivyo, yeye ameshakutana na Kaizer Chiefs, alimtoa kutoka South. Orlando pia alisha nafasi hii pia nao alishawahi kumtoa. Kwa hiyo wasijiwekee maanani kwamba akaona ile ni timu ya kizazi kipya, maana naona Stellenbosch ni kama timu mpya, lakini uwekezaji wake ni wa hali ya juu kulingana na quality ya wachezaji wake. Mimi niwape tahadhari Simba wasiende kwa kuamini kwamba wao kwamba mtu akija nyumbani atoke. Wapo waliokuja nyumbani kwa Simba na wakatoka pia, mbona. Kwa mfano Yudisongo hapa alishaye kutoka, au alikuja pale wale makilikili, kuna mtoano pia akamuondoa Simba pia na akiwa nyumbani. Kama sisi tulivyotolewa na MC Alger tumeshindwa kufunga, lakini mwisho wa siku tumekaa pembeni. Kwa hiyo hata yeye asijiwekee maanani kwamba kumpiga Stellenbosch anaweza tu kumpiga kama vile anavyoona ni kitu cha kirahisi. Na mechi kwa sababu iko Zanzibar ni dimba la free kila mtu kucheza. Sasa kwamba tumekutana japokuwa ni Tanzania, lakini ni ng'ambo ya nchi, kwamba najua ile hali ya mashabiki kama Benjamin Mkapa watu 60,000 mpaka 64,000 wakibanana banana, kwamba full house wanavyodai wenyewe. Kule kwa kule Zanzibar haitakuwepo kama hivyo. Nadhani ule uwanja utakaingiza watu 30,000 au 15,000 mpaka 20. Kwa hiyo tayari hata kama ni 16 tayari hapo pana gap kubwa sana. Kwamba tayari hapo ile zile nyuki hawatazisikia, wataona tu kwamba nyuki za magoli kutoka kwa Stellenbosch. Mwaka nusu ndio itakuwa mwisho wao. Mimi nimemaliza.
Bwana huyu amemaliza kama hivyo, mshabiki wa Yanga Afrikani bwana, naye mshabiki sasa bwana, huyu ni mtu wa mpira kweli kweli bwana. Mengi amezungumzwa, mashabiki wa Simba wamezungumza, mashabiki wa Yanga Afrikani wamezungumza. Sasa bwana, kwao kama mwanamichezo, sasa mtu wa soka, sasa bwana, kipi ambacho nakiona?
Kwanza niseme kwamba mpira ni sehemu ambayo lazima unapoenda ku against na mpinzani lazima uwe na nidhamu. Kwa hiyo Simba wanaenda kuwakabili wageni, lakini lazima nidhamu ya mpira iwepo. Alafu pia na wageni wanapokuja Tanzania imekuwa ni mara nyingi sana wamekuwa wanapata ushindi, hasa kwa mechi za playoff. Simba ameshapoteza michezo na Galaxy, ameshapoteza michezo na baadhi ya timu nyingine, lakini kwa sababu tunaongea habari ya Simba tarehe 20, mimi naamini katika mpira kuna dakika za kucheza ambazo hizo dakika zinachezwa na waamuzi, zinachezwa na timu zote mbili. Kwa Simba cha kufanya wafuate maelekezo ya mwalimu, na kingine waangalie pale walipofikia wanataka kuongeza hatua gani, kwa sababu mpira lazima uende na mahesabu. Kwa sababu wale wanaokuja nao sio kama ni mawe, wale ni watu wanatembea uwanjani, wanakanyaga na mikanyagio. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga na mashabiki wa timu zote Tanzania na wadau wa michezo wanasubiria hiyo mechi kuona matokeo, lakini kikubwa kila mshabiki ana mapenzi yake. Ukimuuliza mshabiki wa Yanga anaweza akasema mechi ni rahisi kwa watu na mshabiki wa Simba mechi rahisi kwao, lakini mimi niseme tu kwamba hata timu inakuja kwa ajili ya kushinda. Yaani sio kama anafuata suluhu. Inawezekana pia Simba akaja na mpango huo, lakini mwisho wa siku wakapata matokeo. Chukua mechi zilizopita, kwa mfano kama mechi na Zamalek, wao walienda wakalazimisha yule jamaa suluhu, lakini kwao wakapoteza mchezo na wakawa wametoka. Kwa hiyo mpira wakati mwingine lazima ni mchezo usiokuwa na nidhamu. Yaani kuna nidhamu ya mchezo afu ni mpira ambao mchezo ambao una nidhamu, ni mdogo anaweza kumwadhibu mkubwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama Simba wanataka wakashinde mchezo huu, lazima wakubali kwanza, wakubaliane hali ya timu yao kwamba viwango vinazidiana, lakini pia kwenye sehemu ya mwalimu angalia nani atamuofa kwa ajili ya first match, kwa sababu inahitaji matokeo, wapate goli zaidi ya 3 hizo kujihakikishia kwamba unaweza ukaenda ukazuia ugenini, lakini kuwa na goli 2 hazina muamana katika mpira wa miguu. Ni hayo tu.
Ni hayo tu sasa. Bwana, sisi bado tunaendelea kupiga piga story hivi, ndio kubakiza bwana. Oa blaza, mbona uko mbali nini aje ni aje babu, njoo bwana. Vipi babu eh? Inakuwaje mwanangu? Eh? Vipi? Fresh. Hebu niambie mwanangu, kwanza tarehe 20 unauzungumzaje mchezo huo kwa ufupi kabisa? Mashabiki time hii hapa wanakutazama bwana.
Kwanza kabisa kwa mechi zetu za Kiafrika tunajua kwamba matokeo ni nyumbani kwako. Ikatokea umeenda ugenini ukashinda, hiyo ni bonus, lakini kwanza nyumbani, pambana nyumbani, pata ushindi. Na uwezo huo anao Simba Sports Club, kwa sababu toka mwaka 1993 alishafika fainali ya kombe hili la CAF shirikisho. 1974 akacheza nusu fainali ya mabingwa Afrika. Ukiangalia hata mpinzani wetu sisi Yanga bado hata nusu hajafika kwa historia ya Simba, na Simba amewahi kuyafanya makubwa. Walikuja kina Al Ahly hapa walikaa. Walikuja wengi sana, kina wengi walikaa na walikula saba, ule alikula saba. Lakini yule Botswana alikujaga akapata matokeo akaondoka kwa kujitamba, alirudi akala tano tena.
Akala tano bwana.
Yapo. Kwa mimi najua kabisa ile timu sio mbaya. Juzi imeshinda, imejibusti kwenye ligi yake, iko namba 3 sasa hivi. Stellenbosch sio wabaya. Lakini kutokana na uwezo wa Simba na kocha wa Simba kama unavyojua ni Msauzi, anajua mazingira ya Kisauzi, anajua vizuri Stellenbosch, ndio maana mechi inachezwa saa 10 pale New Amaan Complex, kwa sababu kutakuwa na jua kali, South Africa baridi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Yanga wanachoongea kwamba eti Simba atafungwa na Stellenbosch sio kweli. Haiwezekani, kwa sababu aliyobadilika ni kanzu tu, lakini she ni yule yule.
Bwana, mshabiki wa Yanga anasema bwana, kilichobadilika ni kanzu, lakini msikiti ni ule ule. Bwana, kwanza mmepanda bwana kwenye viwango vya ubora sasa bwana, namba 4 ukimwacha mpinzani wako Sada Yanga Afrikani akiwa namba 11 bwana, akisotea namba 11. Sasa bwana, kwa takwimu hizi hebu namwambia nini bwana washabiki wa Yanga Afrikana kutazama timu hii hapa?
Da Young African wakiwa wananitazama, kwanza inabidi waige mazuri, pili wajifunze, tatu wawe na nidhamu ya hali ya juu. Ukiangalia kikosi cha Simba ambacho tunacho sisi, tuliamini kwamba tukiamua kutengeneza vijana, kutengeneza timu, tutafika sehemu, sio kutoa huku kuweka pale, chomeka kule, chomeka kule. Angalia Yanga anakula hasara. Ona kikosi alichonacho ni kikosi cha mabilioni, wapo kina Chama, wapo kina Pacome nani. Leo hachezi mashindano yoyote makubwa, anaishia kucheza na Stand United, anayefunga goli 8 anajisifu. Bado, yani yeye bado sana anatakiwa awe kama Simba, afanye vizuri kama Simba. Vijana wadogo unaona pale, kina Edwin Balua, kina Ladack Chasambi, unawaona kabisa vijana wanafanya kitu gani na timu inafika sehemu gani. Kwa bado wale vijana tuna malengo nao mengi, miaka bado mingi. Mtu kama Chama ameshachoka. Huwezi ukaniambia Chama atacheza labda miaka mitatu mingine na Yanga atapewa. Mtu kama Pacome anaonyesha. Angalia huyo alio juzi hapa tayari ameisha, Aziz Ki. Hamna kitu. Leo unaifunga Stand United ya Shinyanga goli 8, timu ya daraja la kwanza unajisifu. Ona Simba anamfunga Mbeya City goli 3, anauchukua mpira, anacheza kwa kujilinda, anapita na matokeo. Tuna mashindano matatu bro, na yote hayo mashindano tuna nusu finali ya CRDB, tuna nusu finali hiyo ya CAF, si ndio bwana? Bado tuna ligi kuu. Umeona? Kwa hiyo tunacheza kwa kujilinda, lakini tunataka matokeo. Yanga hana cha kupoteza. Yanga mashindano yake si haya ya ndani. Hawezi kufanya chochote. Yeye atapambana ifunge goli timu 10 ngapi, lakini sisi tunacheza kwa nidhamu, tumetulia. Kwa hiyo mimi nafikiri tarehe 20 wakae kwenye, waende uwanjani, wakae kwenye TV waangalie. Si tunashinda tu, mimi sina wasiwasi. Wamekuja majabali wa mpira hapa Tanzania tumewafunga. Wamekuja watu wanao Zamalek mwenyewe ameonekana juzi, lakini mtu wa mwisho kummaliza Zamalek alikuwa Simba, ndo alimpoteza Zamalek. Kama unakumbuka. Akiwa bingwa mtetezi, acha Stellenbosch, akiwa bingwa mtetezi si ndo tumemtoa Zamalek pale kwao kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kuanzia dakika 90 hata tukienda kwenye penalty extra time. Sisi tuko vizuri.
Bwana, kama umesikia moja kati ya mshabiki wa Simba Sports Club bwana Nyulas bwana aking'ang'avua hivyo akiletea takwimu bwana, kama umemsikia bwana, hii naomba uhifadhi uwe na diary bwana, uwe na unaandika andika unahifadhi kwa sababu ni vitu vikali bwana kutokea hapa Akida TV. Mimi naitwa Bella, endelea bwana kutufuatilia sasa bwana, ila tusisahau bwana kusubscribe, kucomment, kushare na kulike.
Kwanza nijiongelee mimi kama mimi. Siwezi nikachukulia vijana hawa wanaopiga piga kelele kuhusu mechi kupelekwa Zanzibar, kwa sababu mimi nimeanza kusikiliza mpira wa Simba na Yanga kwenye redio za zamani inaitwa Dudu Proof, na pia tulikuwa tunaingia uwanja wa Taifa kwa kuruka ukuta. Kwa hiyo hawa vijana wa sasa hivi wako kwenye utandawazi wa Azam TV, ni lazima wapige kelele, kwa sababu mechi inahitajika kuchezwa labda uwanja wa Nyota. Lazima tukubaliane na hilo. Kinachohitajika ni mpira uchezwe, tuangalie matokeo. Hii kwamba sijui Zanzibar sijui nini, kwani ni mechi ya kwanza kwenda Zanzibar? Wanaozungumza hivyo hawaelewi soka ni nini, kwa sababu kama uwanja umefungiwa na serikali na ndio wenye uwanja wao, na kweli tumeona uwanja umeharibika, timu itaingizwa pale?
Hapana.
Haiwezekani. Kwa maana hiyo mimi sipo kwao kabisa, kwa sababu nasema kinachohitajika ni kucheza mpira, watu waende Zanzibar, tuangalie timu yetu, penye makosa tujue, lakini nina uhakika kwamba timu yangu itafanya vizuri, kwa sababu kwanza naifananisha na timu ya kwangu ya 2003 iliyomfunga Zamalek kwenye klabu bingwa pale kwao. Kwa hiyo safari hii mashabiki msiwe na wasiwasi, wanachama tuwe kitu kimoja, tuungane kwa ajili ya kupigania Simba yetu. Tuna slogan tunasema, Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
Bwana, lakini wapinzani wako bwana ambao unakutana nao nusu finali baada ya taarifa ya kufungiwa uwanja Benjamin Mkapa, wapinzani wako bwana Stellenbosch ya Afrika Kusini, jambo hilo wamelifurahia kweli kweli. Wewe uogopi hapo?
Hapana, mtu anakuja kwangu nimuogope mtu anaokuja kwangu kweli?
Yeah.
Yule ni mgeni, mgeni, mgeni tu.
Inawezekana kuleta kombe la CAF Confederation msimu huu.
Bila shaka sina wasiwasi kwa hilo, sina wasiwasi.
Bila shaka. Ila mashabiki wa Young Africans wa mpinzani wenu wa jadi wamesema kwamba kufika nusu finali kwenu wao hawaishtui kwa sababu wao walishafika mpaka finali. Je, unawaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao sasa hivi wanakutazama bwana kupitia AKIDA Online TV?
Sasa mimi ninachokuambia ni yale nilokuambia kwamba ni mashabiki wa Azam TV, kwa sababu Simba si mara ya kwanza kufika hapa. Simba kashafika semifinal klabu bingwa Afrika mwaka 74. Simba kashaingia finali ya shirikisho, wakati huo inaitwa kombe la Kafu, Mashua Abiola akiwa ndio mdhamini wa kombe lile. Wewe mimi sishangai, hao ni mashabiki wa Azam TV na wataendelea kupiga kelele.
Hivi kwamba je, ulikuwa wewe unatarajia mafanikio ya Simba msimu huu? Ulikuwa unatarajia kweli?
Uko sahihi. Huwa mara nyingi kwenye mpira huwezi ukatoa makucha yako yote, lazima utoe slogan ya kuwadanganya wapinzani kwamba mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi, lakini maendeleo ya sasa hivi ndio tulitegemea kwamba iwe hivi. Ndio maana tumejipanga na tutaendelea kujipanga, hata klabu bingwa vile vile. Hakuna timu ambayo hatujacheza nayo Afrika, sio shirikisho, sio klabu bingwa.
Kwa hiyo tarehe 20 ushindi kwako ni lazima.
Bila shaka sina wasiwasi.
Bila shaka. Unatamani tarehe 20 waanze wachezaji gani katika ile forward line?
Kwa kuanza wachezaji, kwanza kipa wangu wa kwanza ya
Pimpi Kamara. Pale mbele pale kuna maliziaji
pale mbele awepo Mpanzu, sawa, awepo huyu nani wanamuita nani tena huyu Shamsa, Mpanzu pamoja na huyu Mkwala waanze pale mbele, ikiwezekana ichezwe double striker
Mpanzu, Mkwala. Kuna kiungo pale
kwenye kiungo awe Kagoma pamoja na Ngoma pale, mambo shwari.
magoli mangapi hivi?
Siwezi kusema goli ngapi, ila za chini tairi za bajaji zitawahusu.
Hebu zungumza basi na mashabiki wa Young Africans kama vile wanakawivu hivi. Hebu zungumza nao sasa hivi wanakuangalia, hebu ongea na mashabiki wa Yanga kama vile wanawaribia. Hebu zungumza nao kupitia AKIDA Online TV. Hebu zungumza mashabiki wa Yanga. Wachane, waambie kwamba nyie sio level yenu kwa sababu mko nafasi ya 4 kuna ubora, viwango vya ubora Afrika. Sasa huku Young Africans yeye ikiwa nafasi ya 11 bado anasalia pale pale. Je, kwa kiwango hiko mie ninatisha sana au kuna shida gani? Hebu ambie wananchi bwana wasiwasogelee.
Unajua kuna kitu kimoja, kuna timu yenye level ya hadhi ya nyumbani.